Msimpige kwanza.
Siwezi muacha.
Ngoja.
Ni wangu,
Kwanza nyinyi wote
Ngoja.
mwache.
nitawanini.
Ngoja.
Ngoja msipigane kwanza, ngoja kwanza
Nyinyi wote ni wanastahili
Ngoja, kwanza,
msipigane. Ngoja kwanza.
niwawekanishe pamoja.
ngoja.
Mbona mnataka
Sawa sawa, ngoja kwanza wapigane,
Ngoja kwanza.
kuruini maisha yangu?
msipigane. Eh?
Ngoja kwanza.
Wacha kuruini maisha yangu.
Hebu kwanza tuongee.
Ngoja kwanza. Ngoja,
Kuleta shida.
Acha kupigana.
unauliza umeleta shida kwa botiki.
Wewe ndio unataka kuleta shida juu hii duka ni yangu.
Wewe unapenda
Nakuuliza unaleta
Duka ni yangu.
vita, ndio maana alikutoroka.
ngoja.
Duka ni yangu.
Wewe
Unapenda vita,
Duka
unajua unapenda wewe ni
ndio maana alikutoroka.
ni yangu.
Toka uende.
unajua
Kanitoroka nini?
Mwacha
Hata wewe.
Hebu muone venye
wewe
Acha kupigana.
amevaa vizuri.
ni kisirani wewe. Unajua wewe ni kisirani
Msipigane, msipigane.
Ndio maana mzee
wewe.
Msipigane kwenye boutique.
Unajua wewe ni kisirani wewe.
anakutoroka kwa nyumba.
Naona wamekugeukia wote sasa, unajua?
Unajua wewe ni kisirani.
Kisirani kama pole utamchapa ndo hata kutoroka.
Unajua wewe ni kisirani wewe. Nitakutwanga saa hii. Usiniletee wewe, usiniletee wewe.
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu.
Utasikia?
Enda, enda.
Hapa ni kwangu.
Enda, enda.
Nitakutwanga sana.
Hapa ni kwangu.
Si kwako, utatoka.
Wacha nichukue kiatu yangu. Hapa ni kwangu.
Acha kupigana, acha kupigana.
Hapa ni kwangu.
Kutoka, si kwako. Hapo si kwako, toka kabisa.
We, hebu ondoka. Bwana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi, kama kawaida mimi najulikana kama BrightonTheePL jamani. Nimefika hapa bado naendelea kufanya ile follow up ya Pasa na bibie hapa kwa jina la Reza. Ameniambia kwamba Pasa hajaonekana tangu ile siku ambao walikosana. So nataka nifike pale tumtembelee. Nimesikia alionekana, bibie hapa ameniambia alionekana kwenye boutique yake pale. Sijui itakuwaje. Mambo vipi?
Poa sana.
Umesema ulisikia kwenye duka lake pale la boutique. So nataka tumtembelee pale tujue mambo yakoje.
Nimesikia tu kwa watu, lakini mimi mwenyewe sijafika huko nione ni ukweli ama wananidanganya.
So wewe alikufukuza huko kwake tena?
Si huko huko tena. Niko kwangu but yeye ndiye hajarudi.
Hajarudi. So guys, keep subscribing at BrightonTheePL, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Hakikisha kwamba tumefika 100,000 subscribers jamani, kwa kusubscribe utatupea support ambayo ni ya nguvu tena zaidi. So ni kwenda wapi mwanadada? Naomba unielekeze ndo tujue ni kwenda wapi.
Tunaenda hivi.
Tunaenda hivi. Twende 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 sasa unionyeshe ni wapi ndo tujue mambo yakoje. Tuharakishe tafadhali. Na uko na furaha leo, mbona uko na furaha mingi hivyo?
Botiki ndio hii.
So what you do, wewe utatulia hapa. Utatulia kwanza, mimi nifike pale ndani niongee na wao. Director, naomba utakuja ndani, nikiingia ndani pia ndo tuone mambo yatakuwa vipi. So wewe utategea hapa kwanza nimuulize ako na nani pale juu. Nimeona wako watu watatu, labda ni mwajiriwa. Alafu nikikuambia utakuja, sawa? Haya. Aje? Uko fiti? Unauzanga aje hii?
Inauza 1500.
Unauza 1500. Kwa expect kidogo.
Bwana, tunaweza ongea?
Mko na huyu rafiki yangu hapa jamani. Pasta, mambo vipi?
Mzuri sana bwana.
Huyu ni?
Huyu ni bwanangu.
Huyu ni bwanako? Pasta, mambo vipi?
Mzuri sana bwana.
Naona uko kwenye shughuli yako.
Niko hapa shughuli bwana.
Ehe.
Tangu nifunge niliona hakuna haja nikae nikifunga nini, wacha niachilie.
Ehe.
Niendelee tu na biashara kidogo.
Hiyo ni fresh. Nilikuwa napita pita hivi. Jua mpenzi wangu pia ana expect kama mtoto very soon. Nilikuwa nataka kujua unauzaje nguo labda.
Na si kuna vitu smart sana hapa, hata kuna
Karibuni customers.
hizi zingine ziko hapa.
Karibuni.
Hapa hivi.
Aya, ayuko. So umeacha makasoma wakaondoka pale, sijui itakuwaje ama wako wananunua leo. Gari kama hii ni hela ngapi?
Hiyo ni 500.
Hii ni 500.
Hiyo ni 500.
Naona uko cheap sana vizuri.
Si unajua inategemea na location, yaani mahali watu wanaishi. Unaweza pata kwingine hii inauzwa 2000 kule kwa huko huko ndani huko kama fedha ama mara huko ndani. Lakini kwa sababu hapa tunajua tuko mchanganyiko.
Oh.
Yeah.
Na huyu ni mwajiriwa, naona anafanya kazi fresh huyu. Huyu ni mwajiriwa wako?
Hapana, huyu sasa wakati nilivurusa ule wa kwanza, niliona badala kukaa peke yangu na nifunge nini hapa. Niliona wacha tu nimulete tu akae hapa akiangalia mali yangu.
Huyu ni bibi yako huyu. Na yule mwenye ako pale ndani ni nani yule?
Huyo sasa ndiye yeye ndiye anakusanya pesa, huyo anauza, alafu analipia watu wa Kikuyu, wanalipia pesa huko ndani.
Kweli umejipanga kaka. So nilikuwa nataka kununua nguo, ila nimekuja na rafiki mmoja hapa, sijui kama utamkaribisha.
Pesa iko, pesa iko.
Naomba ukuje kidogo. Nimekuja na rafiki yangu hapa, sijui kama unamjua. Huyu pia alikuwa anataka kununua nguo. Sasa mbona washtuka?
Sasa ametoka wapi huyu?
Nimetoka wapi?
Umetoka wapi? Na nilikwambia uondoke, nilikwambia uondoke.
Niondoke niende wapi?
Nilikwambia kwamba wakati ule ulikuwa umefilisha ndugu yangu, nilikwambia wewe botiki yangu wewe toka, nitatafuta mtu ako nini? Sasa wakusimamia.
Wa kufanya nini?
So hapo ndo ulikuwa unafanyia kazi, hii ni shop yako hii.
Hii ni duka yangu hii alifunga.
Eh?
Hii ni duka yangu.
Duka nani?
Hii duka ni yangu.
Ati duka aje, hebu tuelezee.
Hii duka ni yangu. Kwanza huyu ni nani unaniuliza hivi?
Huyu ni mzee wangu, huyu ni bwanangu.
Huyu?
Tunapanga kufanya harusi.
Huyu mzee wako huyu? Unataka kusema nini wewe? Huyu?
Ni ukweli anasema ama anadanganya?
Si ndio, si wakati ulisema majukumu ya kwangu wewe, si mimi nilikwambia na nikaona wacha nichukue Queen of Hearts.
We kama ulienda enda.
Yes.
Kidogo niulize swali pastor.
Wakati ulikuwa unasikia Queen of Hearts ni nani?
Wajua huyu ni pastor, alikwambia yeye ni pastor.
Ah, yeye hakuniambia.
Una umedumu kwa mapenzi naye kwa muda upi?
Miaka 2.
Miaka 2.
Eh.
Miaka 2.
Na hajaniambia kuhusu huyu na huyu ni nani? Ndio namjua leo.
Pasta wafanye sasa wajuane, labda tumalize hii kesi. Sasa unajua pasta, nimeona una complicate mambo hapa.
Hakuna kucomplicate mambo.
Wewe umesema baada ya kuona huyu hawajibiki kwenye kazi ukaleta huyu ukaona. Na huyu amesema umekaa naye kwa mapenzi kwa muda wa miaka 2.
Ni ukweli.
Eh?
Ni ukweli.
So huyu ni co-wife.
Mimi hata nimeshindwa hata niongee nini.
Huyu ni bibi yako, huyu ni bibi wa bwanako mwingine.
Kwani hizo siku zingine ulikuwa wapi? Mbona leo unakuja kumtafuta?
Nimekuja kumtafuta juu amekosekana kwa nyumba siku 3, naelekea ya 4 leo.
Na si wewe ulienda, ulienda.
Nilienda, si niko kwangu bado. Yeye ndiye akuji kwangu.
Ha, mimi sasa nieleze.
Hata manguo zake ziko huko.
Anieleze sasa.
Nguo zake ziko huko.
Hao ni wote, hao wote ni mabibi wako wote.
Yes, katai huyu ndio alikuwa first wife.
Hapana, hapana, uliniambia ni mimi peke yangu. Huyu ametoka wapi?
Mimi nilikwambia wakati uliangalia hii nduka, hii botiki yangu yote uliangalia ukaona hii hakuna mtu kwa hii.
Sasa nitajua aje? Kuna mtu na nilikuja nikapata hapa. Mbona ulinileta?
Nilikuleta kwa sababu mali yangu pesa yangu iache kulala.
Mbona huku niambia kuhusu bibi mwingine? Huku niambia kuhusu bibi mwingine?
Wewe uliniuliza kama kuna mwingine.
Nilikuuliza na mimi nilijua ni mimi peke yangu.
We?
Kwani hii dunia wewe peke yako, wewe ndio unaona wewe ndio peke yako.
So tufanyaje pasa? Kufikia sasa hivi uko na bibi wangapi? Watatu. Huyu ni wa kwanza, huyu umedumu naye kwa miaka 2, huyu sijui ni miaka mingapi. Pasta yupi umekusanya wanadada kijiji mzima?
Pesa iko.
Wewe ni muongo kwanza. Huku niambia wewe ni pastor. Umeniambia?
Kwani hata wewe huna akili ya kuona tu vile niko my turn up.
Kila mtu anavaa suti aje? Aje?
Hata sauti yenyewe unavaa kusikia tu sauti yenyewe.
Ah, hujai niambia lolote.
Mtu atawezaje jua sauti ya mtu?
Hujai niambia.
Mtu hawezi jua sauti ya mtu. Sasa wewe tuelezee vizuri.
Yeah.
Hata wewe nastahili nikukuja hapa uniambie ya kwanza huyu ni nani hapa?
Ngoja, unataka ngoja, ngoja kwanza, ngoja.
Nataka uniambie.
Usimpige, usimpige kwanza.
Ngoja,
Mwache,
Yeye ndiye nataka.
ngoja.
Usimpige kwanza.
mwache.
Siwezi muacha.
Ngoja.
Ni wangu,
Kwanza nyinyi wote
Ngoja.
mwache, mwache.
nitawanini.
Ngoja.
Ngoja msipigane kwanza, ngoja
Nyinyi wote
Ngoja,
kwanza
ndio nastahili
ngoja, ngoja kwanza,
msipigane. Ngoja kwanza.
niwawekanishe pamoja.
ngoja,
Mbona mnataka
Sawa, sawa, ngoja kwanza mpigane,
ngoja, ngoja kwanza,
kuruin maisha yangu?
msipigane. Hebu kwanza
ngoja kwanza.
Wacha kuruin maisha yangu.
tuongee.
Ngoja kwanza.
Acha kwanza tuongee, acha kwanza tuongee.
Kwanza huyu wewe umempea huyu.
Wewe kwanza.
Nini? Nini mnataka kuruin maisha yangu penye naona mkiwa
Ngoja.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
wawili?
Ngoja kwanza.
Naomba waache kwanza tuongee kama watu wazima.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Kwanza wewe ondoka kwa duka yangu.
Ngoja.
Nani?
Ondoka kwa duka yangu.
Siondoki.
Wewe ndio utaondoka.
Mimi ndo niko. Wewe
Ondoka,
Msipigane.
kama ulipata
niondoke niende ondokeni kwa duka yangu.
Ngoja, wewe ndio utaondoka. Wewe ndio utaondoka.
Wewe kama uliondoka enda.
Ngoja, ngoja, ngoja tuone itakuwaje.
Wewe ndio utaondoka.
Huyu ni wangu.
Ngoja.
We? Sasa huyu ni wako.
Kaa hapo.
Huyu ni wa nani huyu? Naomba usipigane kwanza tuongee kama watu wazima. Unajua mkianza kupigana sasa, huyu anapigia askari simu. Sasa ukijaribu kupigia polisi simu unamaanisha vipi tena na hao wote ni wako?
Naona huyu anataka kuleta shida kwa kasi yangu na alitoka akaenda. Wakati nilimwachia hii boutique nilimwambia kwamba akae hapo kama first wife, lakini akawa mtu akikuja anampea anaenda naso. Mama mkwe akikuja anampea anaenda naso. Msichana wa kwao akikuja anampea. Ajui ya kwamba hii imefika hapo kwa sababu ya pesa. Yeye anapeana tu vitu zangu zinaenda. Ndio nilisema ya kwamba wacha aende kwao. Na nikafunga. Sasa anakuja akiwa mkali, anaona kali gani?
Kwanza ondoka, ondoka kwenye duka langu, ondoka.
Siwezi niondoke, nyinyi ndio
Si ati
Ondoka, ondoka kwa duka
mtaondoka mkiwa
mambo ya
yangu.
wawili. Nyinyi ndio mnaondoka mkiwa
kuondoka.
Aondoke.
wawili.
Hakuna kuondoka.
Mnaondoka mkiwa wawili kwa duka
Aondoke.
Aondoke kwa nini?
yangu.
Aondoke kwa nini?
Si hii ni duka yangu. Hii ni duka
Amekuja
Yako.
yangu.
kuvuruga nini? Enda.
Hii ni duka yangu.
Wewe unakuja kuharibu biashara hapa.
Kuharibu nini? Si hii ni duka yangu.
Wewe unakuja kuharibu biashara.
Nini
Unataka
Unajua huyu?
inaonesha?
kudanganya huyu na
Nini
Unajua huyu ni Queen
umetoka kwa nyumba
inaonesha?
of Hearts. Wewe unamjua?
siku 4 peke yake ndio umekosa kwa nyumba. Si ni siku 4 umekosa kukuja kwa nyumba juu tulikosana na wewe wakati nijua uko na queen of your heart.
Na ndio nikakwambia kama huwezi kutimiza majukumu ya nyumba, we toweka, wacha ni we ebua we angalia siku hizi vile niko smart.
Siku 4 tu. Si wewe ndio umeshindwa kutimiza majukumu ya nyumba sababu umejiondoa hizo siku 4. Mimi nimekuja kushughulikia duka yangu.
Unaona vile niko smart siku hizi?
Yeah.
Smart na nini? Mimi nikuja kushughulikia.
Wewe hujui kutunza mzee, toka, ondoka uende.
Nyinyi ndio mnastahili
Ondoka,
Hebu
kuondoka hapa.
Hapana,
msipigane
Nyinyi ndio
hapana.
tafadhali.
mnastahili kuondoka hapa.
ondoka,
Msipigane
Mkiwa na
Kwani
tafadhali.
huyu.
ondoka, ondoka.
ngoja kwanza.
Mnastahili kuondoka mkiwa na huyu bwana yako.
Cheki chekini.
Hakuna.
Ondoka.
Hakuna.
Ngoja, ngoja niwaambie.
Hakuna.
Sasa unajua mkianza kupigana mnafaa kuongeleshana. Unajua shida ni kwa huyu, si nyinyi wawili. Sasa nyinyi mkianza kupigana wajua haitaleta taswira mzuri.
Wewe hufai kupika huyu, unafaa kuniuliza alitoka wapi?
Ndio nakuuliza hizo siku 4 zenye umekosa kwa nyumba umemwambia ulikuwa wapi?
Mimi nilimwambia kwamba yeye ni Queen of Hearts.
Hizo siku zingine ulikuwa wapi?
Yes.
Na mimi ni nini kwako?
Wewe nikwambia wewe ni wife.
Unakubaliana wewe bibi watatu? Juu pasta bado sasa hivi ako na bibi mwingine bado, na kuna mwingine bado, na kuna kijana mwenye hata amenishinda mwili, ni mkubwa wako campus.
Mimi sijui, hakuniambia lolote kuhusu huyu. Mimi hajaniambia. Pastor mgani muongo pia wewe? Mbona uniambie ukweli?
Sikiza nikwambie.
Uliniambia aje? Si unakuja kwangu kila siku, si umenirendishia nyumba? Ili duka si umesema ni yangu.
Ni yako, hii mali yote ni yako. Ngoja
Ni
Unataka kusema
kwanza.
yangu.
hapa aje na duka ni yangu.
Ni ya wewe
Ngoja kwanza.
Duka ni yangu.
kwanza niache, wachana na
Duka ni yangu.
Ngoja kwanza.
Hebu ngoja kwanza.
wachana na yeye.
Duka ni
Hebu ngoja.
Ngoja kwanza.
yangu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hii duka nilisema ya kwamba yule ambaye ataniangalia mzuri, anilinde mzuri. Angalia siku wakati nilikuwa na wewe nilikuwa nimepalala. Si angalia sasa vile nimelindwa na Queen of Heart. Sasa wewe unakuja kusema hapa ni kwako aje? Na ulishindwa na ulikuwa kazi yako ni kupeana vitu, sikuenda tu kuenda tu.
Hebu kuna maswali fulani huyo mwanadada alikuwa anakuuliza na nimesikia ni maswali ambayo at least yanaleta dhana fulani. Hebu muulize tumalize, labda tujue solution itakuwa gani. Sasa ulikuwa umeulizwa hivi kama umesahau. Wewe ni pasta aina yupi, yani muongo, hukumwambia kama uko na bibi wengine wawili?
Mimi sijamwambia, mimi nilimwambia kwamba kama mtu haezi timiza mahitaji ya nyumba ama kama haezi pangusa nyumba, kazi yake ni kwenda kuoshea watu manguo. Zangu zilikuwa zimeparara. Uliona wakati ule nilikuwa na blue yeye, nguo zilikuwa zimeparara. Saa hii ukiangalia hii imepigwa pasi. Hata ukiangalia pasi imesimama. Na tena nasema hivi, mwanamke mwerevu hujenga kwake na mikono yake, mwanamke mpumbavu hubomoa kwake na mikono yake. Kwa hivyo yeye ni mpumbavu kwanza, huyu ni mwerevu. Unaona vile ameni nini? Kwa hivyo mimi nasema hivi, nikitaka kumalizia nasema hivi, hao wote ni bibi, na yule ambaye asikii kama ni bibi yangu, mlango iko wazi,
Mimi
Kitu ya
aondoke.
siondoki.
kwanza mtaondoka kwa duka yangu kwanza.
Mimi siondoki. Niko hapa na nangoja harusi pia.
Mtaondoka kwa duka yangu. Harusi gani?
Hajakwambia kuna harusi tunapanga.
Eti harusi. Mtaondoka kwa duka yangu kitu ya kwanza.
Kuna harusi.
Mnafaa muondoke hapa.
Duka yako uko unajua ni pesa ngapi hiyo?
Hapa ni kwangu.
Vitu zote ziko hapo, unajua ni pesa ngapi
Wewe unajua?
Hapa ni kwangu.
kwako?
Si leo ni siku ya pili umefungua hapa, si ilikuwa imefungwa na vitu zangu zilikuwa ndani. Mbona basi hukutoa vitu zangu ndio ulete huyo mwanamke wako uweke huku ndani?
So umeleta shida kwa boutique, si ndio?
Muondoke tu. Muondoke tu juu hii ni duka ni yangu.
Nauliza, umeleta shida kwa boutique?
Wewe ndio unataka kuleta shida.
Ngoja,
Acha
Wacha.
unauliza umeleta
kupigana.
Wewe ndio unataka
shida kwa boutique?
Wachana na yeye.
kuleta shida juu hii duka ni yangu.
Wewe unapenda
Nakuuliza unaleta
Duka ni yangu.
vita, ndio maana alikutoroka.
ngoja.
Duka ni yangu.
Wewe
Unapenda vita.
Duka
unajua unapenda wewe
Ndio maana alikutoroka.
ni yangu.
Toka
Kanitoroka
unajua wewe
uende.
nini?
Hebu mwacha kupigana.
Hata wewe.
Hebu muone venye
unajua wewe
Acha kupigana.
amevaa vizuri.
ni kisirani wewe. Unajua wewe ni kisirani
Msipigane, msipigane.
Ndio maana mzee anakutoroka kwa
wewe. Unajua wewe ni
Msipigane kwenye boti.
nyumba.
kisirani wewe.
Naona wamekugeukia wote sasa, unajua?
Unajua wewe ni kisirani.
Kisirani kama pole utampaka ndo hata kutoroka.
Unajua wewe ni kisirani wewe. Nitakutwanga saa hii.
Wacha tu nicheke tu. Ninacheka lakini ujue wewe mimi ni nani.
Unacheka nini? Na wewe utajua mimi ni nani. Kama hujui mimi ni nani.
Hii duka na utaona venye utaondoka.
Duka si yako, duka ni yangu.
Utaondoka hapa.
Msijaribu kupiga.
Niondoke wapi?
Utaondoka hapa.
We?
Niondoke nikienda wapi?
Utaondoka hapa.
Niondoke tujue kama wewe ndio kusema.
Nimesema mtaondoka hapa.
Anaondoka anakuja kwangu, akuji kwako. Umefuata kwanza, umefuata ni?
Haya, si muondoke muende huko.
Tuende wapi?
Nimefuata sababu hii duka ni yangu.
Atuondoki, twende wapi?
Hatuwezi ondoka, wewe ndio utaondoka tuache.
Nimefuata sababu hii duka ni yangu.
Na usijaribu kuleta, nitakuwekelea.
Msipigane, msipigane tafadhali, msipigane. Msipigane, msipigane.
Nimekuja kufuata juu hii duka ni yangu.
Unanijua wewe? Ndio sababu wewe mama, wewe.
Kama ni yako uliacha ukaenda wapi?
Simama hapa, simama hapa, msipigane
Hii duka ni yangu.
Hapa ni kwetu.
tafadhali.
Hii duka ni yangu. Kwenu na nini?
Hapa ni kwangu na Queen of Heart.
Wewe unadanganywa hapa na kuna watoto
Yes.
Sidanganyi, hakuna.
wakubwa. Ondoka hapa ni kwangu.
Watoto haimaanishi kitu.
Aondoki. Aondoki. Kwa mkubwa, kwani ni kwako?
Ondokeni hapa ni kwangu.
Na usiniletee wewe, usiniletee wewe.
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu.
Utasikia?
Enda, enda.
Hapa ni kwangu.
Usiniletee,
Enda, enda.
Chape, mchape aende.
nitakuchapa sana.
Hapa ni kwangu.
Unajua si kwako, utatoka.
Wacha nichukue kiatu yangu. Hapa ni kwangu.
Acha kupigana, acha kupigana.
Hapa ni kwangu.
Kutoka, si kwako. Hapo si kwako, toka kabisa.
We, hebu ondoka. Wewe.
Toka uende.
Usiniletee wewe.
Bishop. Sijui ni bishop ama pastor jamani. Why are you doing this to your first wife?
Sababu ana heshima.
Huh?
Hana heshima.
But it's so sad. Like mnataka kumpiga pamoja jamani.
Hana heshima. Sasa anakuja kutuvuruga hapa na alipata tukiendelea.
Angekuja kwa upole.
Angekuja kwa upole na utaratibu. Si ati kukuja na hiyo hasira. Na akasirikia nani?
Sasa pastor, unajua pia wewe unafaa kufungua roho mwambie huyu binti uko na bibi mwingine.
Mimi nilimwambia ya kwamba sasa ajue kuanzia saa hii niko na bibi, yeye ni watatu.
Wewe unakubali?
Wewe sasa jua wewe ni watatu. Niko na Mama Steve na niko na
Tena hao wametoka wapi? Ati mama nani?
Mama Steve.
Wewe wakati tulikutana na wewe uliniambia ni mimi peke yangu, uliniambia hiyo.
Wewe ukiniangalia tu hivyo, na wewe ukiniangalia tu hivyo unaona mimi siwezi kuwa na familia.
Mbona huyu ndo amekuja ndo uliniambia?
Hata wewe ukiwa na akili.
Mbona hukuniambia?
Ulikuwa
Wakati mimi najua hizo siku zote ni mimi peke yangu.
unataka uambiwe ufanye nini?
Si nijue kama ni kumove on, ni move on.
Basi jua leo.
Nijue nini na mimi kama ni hivyo siwezi share mimi, siwezi.
Jua leo. Na kama hutaki hata wewe toka, nitafunga duka yangu.
Ni share nini? Ndaondoka. Niende nitafute wangu peke yangu. Si lazima ni share.
Ondoka basi. Kama hutaki ondoka.
Ama niende kurudisha Mama Steve.
Pastor, lakini we sasa naona mambo yako.
Wewe kwanza pastor wa aina gani uko na bibi na uambii watu uko na mpango za kando?
Si
Kwa maisha mimi ni mpango wa kando, si ndio? Mbona huku niambia? Na harusi ni ya nini?
nilikwambia wakati nilikuambia wewe utakuwa bibi yangu, mbona huku niuliza?
Nikuulize nini na wakati nimekupata huku niambia chochote?
Mbona huku niuliza ya kwamba kama niko na familia?
Si wewe ndio ulifaa kuniambia ukweli?
Nikwambia ukweli, kuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu?
Eh. Si wewe ni pastor. Wewe ni pastor, aje unatubu dhambi.
Nauliza. The Bible says no one who is perfect in the eyes of the Lord. Hata wewe unaweza kuwa sahihi nikiwa kama siku hapa unanichesa.
Mimi sikuchezi, mimi nilikupenda na roho yangu yote na kwanza leo mapenzi imeisha.
Ishe.
Sitaki. Wacha ishe.
Kwani utanindu?
Hakuna cha nimekufanya wewe kwenda.
Utanindu? Ngoja, utanindu?
Msipigane tena tafadhali.
Utanindu?
We?
Wewe muongo kabisa ati pastor. Unajua unaenda kukula sadaka za bure tu ati pastor, pastor, pastor nini unadanganya hapo watu, unaacha bibi yako huko anateseka huko.
Kama unaona anateseka basi hata wewe fuata hiyo njia.
Mimi sindafuata na niibe hizi vitu zako niende nazo.
Uipe, jaribu kuchukua hata wakamoja, hata kamoja nguza tu ujue.
Nitachukua. Ni sawa, ngoja siku moja mbili uone.
Hii ni pesa yangu, hela niko nayo. Hela niko nayo.
Utaenda kukaa na bibi yako huko nyumbani huko.
Hela niko nayo, usahau. Jaribu.
Si poa pastor, lakini sasa hujafanya poa. Sasa kama umeweza kukosana na huyu tena jamani, ni kama wewe ni pastor ambaye hauna msimamo, unatumia tu wanadada.
Mimi niko na msimamo. Na ukijaribu na wewe kuongea hata sina msimamo utaniambia kama wewe ndio utanipanga. Mimi ndio najipanga.
Huyu hana msimamo.
Na usijaribu kuongea mbaya, unasikia?
Kwanza leo usiwahi nipigia simu, usiwahi nipigia, nimekuacha kana
Acha pigana.
Wewe enda.
na wako.
Enda kabisa.
Yaani pastor wewe kila mtu amsikizani. Eh?
Tabia sawa.
So ladies and gentlemen, na huyu pastor basi tutamchunguza tujue ni pastor ina yupi. Acha niondoke kwake pale, sijui mambo yatakuwaje. Ni noma zaidi ya noma hapa ladies and gentlemen. Huyu pastor ukimwangalia, unajua kubaki kwenye jumba la mtu ama kwenye kazi ya mtu inaweza kuletea noma na ikawa ni mama ambayo si fresh zaidi. So acha niondoke hivi tujue itakuwaje, tuendelee kufuatilia historia hadi mwisho tujue mambo yatakuwaje. Thank you for watching. Until next time guys. Bye bye.